Mimi nataka dem medium, sio mnono na sio mwembamba. Na ule mwenye ametulia. Story mingi hizo staki. Na kuwa na heshima, hiyo tu nje yenye naweza taka.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Evans, umetoka wapi?
Nimetoka Pipeline.
Nyumbani ni wapi ushago?
Natoka Kakamega side za Likuyani.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 28.
Mbona ulini inbox?
Ah, nilimuinbox juu nilikuwa nataka dem mwenye ako serious. Akuwa smart, akuwa ametulia, sitaki story mingi. Hiyo tu.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasema wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, maze niko hapa na jamaa wangu wa power, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Unaitwa Evans. Evans, umetoka wapi?
Nimetoka Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu? Ehe, nyumbani ni wapi ushago?
Natoka Kakamega side za Likuyani.
Wewe ni msee wa Likuyani Kakamega. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mirembe bosi.
Mirembe bosi. Alafu wanajibu aje?
Mirembe mno.
Mirembe mno. So Evans, uko na miaka ngapi?
Niko na 28.
Uko na 28 years. Ehe, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto? Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Ah, nilimuinbox juu nilikuwa nataka dem mwenye ako serious na kuwe 22 to 25 years hapo, na akuwe smart, akuwe ametulia, sitaki story mingi. Hiyo tu.
Ehe. So tuseme in short uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Ah, nimekuwa tu single tangu nitoke shule. Nairobi naye nilikuja tu hustle. Yeah.
Umetoka shule lini?
Toka shule 2014.
Hey! We, 2014, umesema saizi uko na 28 years, ndio? Kutoka 2014 mpaka 2023. Hiyo ni miaka 10 inaelekea. Hujai date?
Ah, kudate naye nimedate hadi nikapata dem mwenye ni kama ako serious. Kaamua wacha tukue na life. Juu mimi nilikuwa na, unajua mimi Nairobi napiga hustle. So nikaamua nimweke kwa nyumba. After kumweka kwa nyumba nikawa unajua mimi ni mtu huwa napenda kutravel. Kurudi nikapata amechukua do zenye zilikuwa kwa nyumba. Akasonga. Sasa hapo nikaweka mgomo. This year tu mwezi wa tatu pale. Sasa nikaweka mgomo kwanza, acha nitulie kwanza, ni focus na mambo yangu. Yeah.
Sasa hiyo which means haujakuwa single hiyo miaka umesema. Kukuwa single ni kukosa mtu completely. If you are dating you are not single.
Yeah. Toka mwezi wa tatu sijakuwa na mtu.
Oh, mwezi wa tatu.
Nimetulia tu, mwezi wa tatu. Yeah, nimekuwa tu kwa nyumba nikitulia tu nikifanya kazi zangu kama kawaida.
So unasema uliacha demu kwa nyumba akakusanya?
Ah, hakunisanya, kitu yenye alienda tu na ni do peke yake. Hakuna kitu kingine yenye alichukua kwa nyumba.
Ilikuwa kama pesa ngapi?
20,000.
20,000. Hey, mbao. Hiyo ni mingi. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
Okay. Kitu yenye ilifanya last yenye ilikuwa nimeamua juu hata tukuwa tumekaa. Juu hiyo dem tulikuwa naye from last year June. Nikaamua nimweke sasa mwezi wa tatu. Hiyo mwezi wa tatu tukakaa, hata hakukaa sana. Kumbe target yake ilikuwa ni do. Na mimi sikuwa nimegundua. Sasa vile alipata do, mimi naye nikawa nimetravel kurudi nikapata hayuko. Nilifika kwa nyumba saa 9 usiku. Kampata hayuko. Kumuuliza kumeenda aje, akaniambia ameenda home. But hata hivyo niliuliza home, hayuko home. Anasema ako Nairobi. Na Nairobi yenyewe hatujaionana. Nikimpigia simu anashinda akiniambia ako Nairobi. So mimi hata kama ni do, hii haikunishtua. Juu bado still niko hai, niko na mikono. Nashukuru Mungu bado pesa tunatafuta. Na hustle bado tunadunga. So nikipata mwenye ako serious sichagui ama nini, sitaki story mingi. Ah ah. Bora ametulia tu na nipe heshima zangu. Hiyo tu. Yeah.
So dem alikuwa wapi?
Huyo dem si ati tumejuana juzi, tumejuana tulikuwa nasoma primary moja. High school nje tuligawana. Juu mimi nilikuwa nasoma day. Lakini tulipatana yani tulianza standard 4 tukiwa tu wadogo wadogo hivyo.
So mlianza kudate na yeye from class 4.
Ah, zi, hapo tulikuwa tunajuana tu tukisonga songa tukisonga songa. Yeye akatoka. After kutoka kwa shule akaenda shule ingine.
Ah, tena akarudi juu ni demu wa mtaa huko home, si ati ni mtu wa mbali. Hata hadi saizi hata nikienda ndampata kwao kama ako home, but ako Nairobi job, si ati ni mtu wa mbali, si ati sijui kwao, najua kwao A to Z. Lakini sasa kama ni pesa alikuwa anataka, nilimwachia hiyo. Yeah, maisha lazima isonge. Siwezi weka grudge kwa roho. Yeah.
So nyumbani wewe ndio ulimtoa huko ama mlipatana Nairobi?
Ah, zi, after tuligawana kutoka shule, wakati alijoin tulikaa muda hata tuko tunaongea juu hiyo wakati sikuwa hata na simu. Juu mimi nikiwa na simu, simu yangu ya kwanza ilikuwa na standard 6, G-Tide, ilikuwa inajiita G-Tide, sijui kama unaijua. Hiyo ndio ilikuwa simu yangu ya kwanza nikiwa shule, Raimo. Juu nilitoka 2014 Raimo, nikajoin. Nikaendelea, nikatoka form 4 2014. Juu nilitoka 2010 primary. Nikamaliza 2014. Nikaamua sasa kuingia hustle juu sikuendelea na hapo. Ndio
Haya, ehe. Mlikutana Nairobi ama ushago?
So hapa mbele wakati ilikuwa kuwa nikifanya fanya job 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 job. Ah, sasa nikawa namtext tu online nini, tukapatana juu ni mtu namjua A to Z. Basi tukaendelea kuanzia hiyo mwezi wa saba yenye tulipatana, tukaendelea tukapush push. Kaamua sasa life ache kuwa this year, lakini sasa this year ikawa ni hivyo. Yeah.
So akakusanya ndio akaenda. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Okay, mimi nataka dem medium, sio mnono na sio mwembamba. Na ule mwenye ametulia. Story mingi hizo staki. Na kuwa na heshima, hiyo tu ndio yenye naweza taka. Yeah.
Bora asikuwe mnono sana, asikuwe mwembamba sana, medium, asikuwe na story mingi na akuwe na heshima.
Yeah.
Guys maze, unasikia venye Evans anasema, kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, unataka ni connect na Evans, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Evans ameweza ni connect na yeye. Tam reach out, tuone venye kunaenda. So maybe any last word.
Mimi nataka tu mtu patient na kuwa ametulia, sio kelele mingi kwa nyumba. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Yeah.
Haya, any message to huyo dem ex?
Ah, huyo namwombea Mungu apate msee mpoa kuniliko. Labda mimi sikumfaa. Najua maisha lazima ikuwe na challenge. But mi namtakia tu maisha mazuri akipata jamaa. But asiendelee na hiyo tabia yenye ako nayo, abadilike kidogo. Kiendelea hivyo, sioni kama atasonga, ataangukia mkono mbaya. Ni vile mimi sinanga hasira. Mimi ni mtu wa kukasirika dakika 2, dakika 2 niko sawa. Nikitoka kidogo, hata kama tumekosana, nikimove kidogo, nikirudi niko sawa. Labda hivyo tu. Si ati nakuwa nakuwekea grudge. Hata nikutana naye ndamsalamia, hata kama ni chai ndamnunulia, hata kama nini ndamnunulia juu sina hasira naye. Hiyo alinifanyia na ikaisha. Lakini but siwezi rudi kwa hiyo nirudiane naye. Hiyo story nilifungia hapo kabisa. Yeah.
Habari ndo hiyo. Aache hiyo tabia ya wizi, akuwe msichana mzuri, atapata mtu mzuri, si ndio? Guys maze, mnasikia venye Evans anasema, kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.